Karibuni sana jamani. Jina langu naitwa Khadija Shaban Taya. Lakini wengi mnanifahamu kwa jina la Keysha kwa muda miaka mingi sana huko nyuma. Awali ya yote kwamba kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai mpaka siku hii ya leo, ametupa uhai sisi wote na sina cha kumlipa kwa kweli, ni kuwa grateful kwake. Cha pili naomba nishukuru sana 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 ujio wenu. Nawashukuru sana, karibuni sana sana sana. Cha tatu, nina kitu nataka nizungumze na nyinyi leo, ndio maana nimewaita. Nimewaita kwa sababu nina jambo zuri sana nataka niwaambie. Baada ya miaka 10 ya giza nene, sasa Keysha analeta mwangaza. Na hii inaitwa Mwangaza wa Keysha. Kama project inaitwa Mwangaza wa Keysha. Keysha, mwangaza wa Keysha maana yake ni nini? Watu wengi mnaweza mkajiuliza. Mwangaza wa Keysha maana yake ni project ambayo inakuja sasa kwa baada ya miaka 10 kukaa kimya, baada ya giza nene kutoka kwangu. Leo hii nataka ni wamulikie mwangaza. Mwangaza ni album ambayo naenda kuizindua tarehe 13 kesho kutwa Ijumaa, ambayo nafahamu kabisa baadhi yenu mtakuwepo au wote mtakuwepo katika hiyo album launch. Kwa nini Mwangaza? Mwangaza kwa sababu mwanga ndio unatuletea matumaini. Mwanga ndio unatuletea hali ya kusema sasa tunaenda kufanikiwa. Keysha ana mapito mengi sana ambayo amepitia, ambayo watu wengi hawajui, na mimi nimekuwa ni mtu ambaye wa mbali sana kuzungumza sana na vyombo vya habari kuhusu maisha yangu. Lakini kupitia maisha yangu nataka niwape faraja, niwape matumaini wa Tanzania wenzangu kwa kutoa kitu ambacho kinaitwa faraja. Faraja ni hisia zangu ambazo mimi nazileta kwa Watanzania. Hisia tofauti tofauti, hisia za kimaisha, hisia za kushauri watu juu ya masuala ya maisha, lakini masuala ya mapenzi, lakini ni hisia za kimapenzi pia, lakini pia ni hisia ambazo nimetamani pia watu wengine wafurahie maisha ya mapenzi pia. Kwa hiyo kuna mjumuisho wa vitu vingi sana katika Mwangaza. Na mnaweza mkajiuliza labda kwa nini sasa? Kwa nini sasa baada ya miaka 10? Kwa nini umekuwa muda mrefu kimya miaka 10? Lengo kubwa la kuja kwangu hapa baada ya kuona mambo mazuri yanayofanyika katika awamu hii ya 6. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni rais wa kipekee sana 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 kwenye tasnia hii ya habari, tasnia hii ya sanaa na michezo. Tunaona mapinduzi mazuri sana yanaenda kufanyika. Kwa upande mwingine mimi kama mbunge nimeona kabisa mambo mazuri yanaenda kufanyika na tunavyozungumza mipango ambayo tunaipanga katika serikali ya awamu ya 6. Naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mambo ambayo anayafanya na anaenda kuyafanya kama mapinduzi katika sanaa yetu. Lakini vile vile naomba niipongeze wizara, wanapambana, wanajitahidi kuanza kuboresha maslahi ya wasanii. Kwa hii imenipelekea hata mimi nione sasa ninaweza kurudi katika muziki, nikafanya muziki kama biashara, na pia kuwaaminisha wale wazazi ambao wanaamini muziki uhuni kwamba kuna watu ambao ni wabunge na wanaendelea kufanya muziki kama kawaida. Kwa hiyo lengo kuu la kuwaita mfahamu kwamba Keysha as Malkia is back. Keysha as Malkia is back. Maana yake Malkia is back. Naamini kabisa mtafurahi na mnanikumbuka kwa kazi zangu nzuri, na sitaki kuahidi mengi. Kesho kutwa tarehe 13 sio mbali. Kunaamini mtapata kile ambacho ninachokizungumza na nisiongee sana. Nakaribisha kwa maswali na nitawajibu. Asanteni.
Okay, samahani kabla ya swali lako. Project hii ya Mwangaza wa Keysha ni project ambayo tumekaa kwa muda mrefu tukaijadili namna gani ya kufanya.
Mpaka tukafikia hatua sasa ya kusema sasa tunaweza giza lifike kikomo sasa tulete mwangaza. Kwa hiyo ni package ya album, samahani mheshimiwa naitaja. Ni package ya album ambapo
Nilishaitaja, hamna shida.
tulishauriana tufanye, kwanza ilikuwa ni kutoa single, baadaye ikasema kwani tusifanye EP, baadaye tukasema kwani tusifanye album. Tulinogewa kwa sababu ya wingi wa kazi tulizokuwa nazo. Nyimbo ni nyingi nzuri, kwa hiyo tukanogewa. Tukasema ni vizuri sasa tukwamie kwenye album, na kwa heshima ya Mheshimiwa Keisha tunalazimika tufanye album ili watu waone. Na katika hiyo album itakuwa ina nyimbo 8. Katika hizo nyimbo 8 featuring ni 4, 4 amefanya mwenyewe. Kutoka kuna inspiration 2, nyimbo nyingine za mapenzi, lakini pia nyimbo za kijamii. Kwa hiyo ni albamu ambayo imejitosheleza na ina vitu vingi. Lakini pia mheshimiwa pia anaweza akawataja watu ambao amewashirikisha kwenye hiyo album. Mimi nitakuja kutaja producers ambao wameshiriki. Karibu.
Yes. Kuna mtu alikuwa na swali kwanza kule.
Mimi nilikuwa nafahamu. Yes.
Yeah.
Umesema ni miaka 10 na uko kwenye management nyingine. Mimi nitaka kufahamu.
Correct kwanza, sipo kwenye management na Msafiri ni project manager.
Okay.
Yes.
Meneja wa hii project 2.
Yes.
Okay. Sasa swali langu na maswali mawili ndani. Management ulikuwa ukifanya nao kazi before, kipindi hicho Keisha watu wanamjua anafanya vizuri. Ndio ilikuwa chanzo cha wewe kutokufanya mziki kwa muda mwingine, ama kazi unaoifanya sasa hivi ya ubunge ndio ilikufanya utake break ili uendelee na kazi za kisiasa kwanza? Sasa hivi unaona umefika sehemu ndio maana umerudi.
Okay. Naweza kujibu hilo au niruhusu wengine waulize? Naweza kujibu eh? Okay. Kilichonifanya nikae kimya si kwa sababu ya management. Kilichonifanya nikae kimya ni kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yanaendelea kwenye industry. Wote mnafahamu either way industry ilivyokuwa ngumu. Na unaona kabisa kwamba ukilitimba ulikuwa mwingi sana. Kwa hiyo unaona kabisa unapoteza muda mwingi sana, unatumia kipaji chako kwa muda, lakini hauna unachokipata. Kwa hiyo ni bora ufocus na vitu vingine ambavyo ni vya msingi zaidi. Lakini baada ya kila kitu kunyooka na kukaa sawa na mikakati ipo, na siku hizi muziki umehamia kwenye platforms, kwenye mauzo ya kimtandao, kidigitali, unaona kabisa kwamba ni sehemu nzuri sasa ya kufanya. Mithali wewe una nia, una jitihada, unaweza ukafanya muziki. Yes. Mwingine?
Nani Tip Top haijakusaidia chochote zaidi ya umaarufu, yani swala la pesa na maisha haikukubadilishia kitu zaidi ya umaarufu tu.
No, Tip Top imenibadilisha mambo mengi sana. Kwa sababu hata mimi kuwa kwangu mbunge, ile heshima nilipata kwa sababu nilikuwa Tip Top Connection.
Okay.
Yes, na Tip Top itakuwepo. Na hata kwenye hii project wao ni sehemu kubwa sana ya kufanikiwa kwa hii project. Yes.
Nataka kufahamu hapo, nimemwona director nani? Travel Msafiri. Ah, nilikuwa nataka kutaja Msafiri. Pia kuna Bob hapo. Imekuwaje wao kuwa pembeni yako na kwa nini labda ulimchagua Traveler kusimamia project yako?
Oh, okay. Traveler amekuwa ni kijana ambaye anafanya kazi nzuri sana kwenye videos na ana network kubwa sana ya wasanii kwa sababu amefanya kazi karibia na wasanii wote hapa Tanzania. Lakini ni yule mtu ambaye pia anasimamia wasanii. Kwa hiyo anafahamu changamoto za sanaa, anafahamu vitu vingi sana na anajua anakosea wapi na mimi nikija nisahihishe kwenye upande gani. Lakini at the same time mtu kama Bob mimi Bob ni mdogo wangu. Wakati nafanya kazi na kaka yake Maneke, by then alikuwa na yeye anajifunza kufikia hapa. Kwa hiyo Bob sasa hivi ndio mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana na nzuri sana za msanii Jux. Kwa hiyo nimeona kabisa ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi zangu vizuri na akishirikiana na kaka yake, kwa sababu wote wawili ndio waliofanya mastering ya nyimbo zangu zote za kwenye album. Yes. Yes, karibu.
Asante. Naitwa D-Mike na nipongeze ujio wa kurejea, lakini miongoni mwa sababu ambazo umezitaja ni biashara kubadilika.
Mauzo kwenda digital. Inawezekana pengine kipato kwa kipindi kile na mfumo uliokuwepo katika msanii kuingiza pesa ndio ni miongoni mwa sababu zilizokufanya utake break. Na je, sasa hivi umejiridhisha kiasi gani kwamba soko limebadilika na kiasi cha pesa ambacho unastahiki utakipata kupitia wewe na timu ulionayo?
Sababu nilizozisema ni za msingi sana, lakini pia niongezee pia majukumu ya aina nyingine ya maisha pia yamesababisha mimi kufanya hivyo. Na kuhusu kujiridhisha, nimejiridhisha kwa sababu naona mafanikio ya wasanii na naona kabisa mziki sasa hivi ni biashara. Kwa kama mziki ni biashara, maana yake inabidi tuwekeze. Sasa hivi sio kile kipindi ambacho utaweza labda kupambana na DJ, upambane DJ sijui nani na nini ili upate show. Ina maana bila hata kufanya show unaweza ukaingiza pesa kwa namna ambavyo wewe umeinject pesa. Kwa hiyo nimejiridhisha, nimefanya research ya kutosha, nimeona kwamba naweza kurudi vizuri na nikafanya kazi nzuri. Kwa sababu tembea tembea yangu katika kazi yangu nyingine nimekuwa nikisumbuliwa sana. Keysha, unarudi lini? Keysha, unafanya kazi lini tena? Tumekumiss kwenye game, tumemiss sauti yako. Na kitu kingine ambacho pia kimenisukuma labda niongezee, kuna muziki fulani ambao tunaukosa kwenye tasnia. Kuna rika fulani la watu ambao wanatamani kupata ule muziki lakini wanakosa. Na ule muziki tulikuwa tunaufanya sisi. Sasa na ni muziki ambao una biashara sana vile vile. Kwa hiyo kwa kuona hivyo nimeona kabisa kwamba nikirudi bado watu wanahitaji kitu fulani. Na bado mashabiki zangu wako pale pale. Yaani mafans wa Keysha wapo. Kwa hiyo naamini kabisa watafurahi sana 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 kusikia kwamba nimerudi kwenye game baada ya miaka 10 kwa kimya. Yes. Swali lingine?
Na swali, kwa kipindi ambacho ulikuwa haujihusishi na mziki, hakuna mtu yote alikuwa akikucheki kwa ajili ya performances kwenye shows, au ulikuwa unakataa kwa sababu ya rate zinazokuja, ama ni hamna mtu yote alikuwa anakucheki?
Kuna watu ambao walikuwa wananicheki. Na kumbuka kama mara 5 mara 6 hivi. Nimeshawahi kuchekiwa especially kanda ya Ziwa na Kusini. Kwenye sanaa yangu yote mimi sijawahi kwenda kufanya performance Kusini. Na sijui mwanzo nilikuwa na mentality gani, nilikuwa nahisi kama ni sehemu fulani hivi ambayo mbali sana na siwezi kwenda. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nataja dau kubwa ili wa reject. Lakini sasa kumbe nilikuwa nakosea kwa sababu mimi ni kwetu huko. Mimi ni mtu wa Ruvuma.
Okay.
Mimi ni Myao wa Tunduru. Lakini sasa katika hali ya kawaida au ya kushangaza ni kwamba sijui ni utoto ama ni nini, lakini ilitokea kitu kama hicho. Lakini kanda ya Ziwa ni sehemu ambao wanapenda sana pia muziki wangu. Huwezi amini. Na sehemu imekuwa ni sehemu kubwa sana ambayo mimi nilikuwa nikienda kufanya kazi kwenye projects tofauti tofauti. Lakini pamoja na kwamba nilikuwa kimya ambapo kwa miaka hiyo ambayo nimesema nilikuwa nafanya kazi za taasisi tofauti tofauti. Nimefanya kazi na Oxfam, nimefanya kazi na Under the Same Sun. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya kazi zile za project, naenda kwenye vijiji vya kanda ya Ziwa kule na fanya kazi na naimba na waimbia vitu kama hivyo. Kwa hiyo na nimewahi kuwa champion wa European Union kwa sababu hiyo hiyo pia, kwa sababu wanaona nafanya kazi za jamii pia. Kwa hiyo kwa kipindi hicho sio kwamba nilikuwa kimya moja kwa moja kwamba sijawahi kujihusisha kabisa na muziki. Hapana, nilikuwa nafanya muziki lakini kwa area nyingine kabisa. Yes, endelea.
Unajua kuna mtumiaji wa iPhone nyingi.
Sawa. Tunafahamu TipTop ni miongoni mwa misingi iliyokujenga mpaka kufika ulipofikia, watu wengi kufahamu. Lakini pia una ukaribu zaidi na Babu Tale ambaye ni mbunge na mko naye bungeni. Kingine pia Babu Tale yupo kwenye jukwaa la waliofanya vizuri miongoni mwa wanaofanya vizuri Tanzania. Natamani sana kujua kama alihusika kivyovyote kwenye ushawishi wa kuonyesha kwamba hata indirect kwamba mziki unalipa na ukaona kabisa ushahidi upo. Amehusika kivyovyote, maana tunauona ukaribu sana wewe na Babu Tale bungeni na nje ya bunge.
Okay. Kwa kiasi kikubwa amehusika. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mheshimiwa Zainab Katimba, ambaye mara nyingi nimekuwa nikimpost nikiandika BFF, best friend forever. Huyu rafiki yangu amekuwa ni fan wangu wa kwanza kabisa.
Pale bungeni katika muziki. Na amekuwa akiniambia kwamba Keisha, hivi kwa nini usirudi? Kwa sababu mara nyingi mimi nikikaa naye karibu, mimi napenda music all the time, nakuwa naimba. Yaani nikisikia muziki na enjoy kuimba. Kwa akiwa anasikia sauti yangu anakuwa anahisi kwamba mbona wewe hii ni pesa, alafu mbona kama unaichukulia poa. Na rafiki yetu mwingine sasa wa karibu ni Babtale. Yaani sisi tuko three of us. Babtale na Zainab Katimba. Kwa hiyo sasa amekuwa akimwambia Babtale, Babtale, hivi wewe huoni hichi kipaji cha Keisha? Babtale huwa anamjibu kimasiala, anamwambia tatizo la Keisha hataki kuinvest kwenye muziki. Muziki sasa hivi unahitaji investment kubwa sana. Umeona? Yeye Keisha anataka mimi niingize pesa yangu kati yeye anazo hapa pesa sijui nini nini nini. Yaani vitu kama hivyo masiala masiala. Kwa hata hii project nachoweza kusema jina la huu wimbo ni wimbo ambao pendwa sana kwake, anaupenda sana. Ana enjoy kuusikiliza. Na tukashauriana na timu nzima tukaona kwamba ndio wimbo ambao unapaswa pia kubeba kwa sababu una maana kubwa sana kwa jamii na especially kwa sababu muda mrefu sana sijafanya kazi. Yes.
Umezungumza humu kwenye hii album umefanya mziki ambao watu wamemiss kusikia. Hamna mapiano kwenye album?
Nimesema nipo nimerudi kwenye
Ni biashara kwa sababu it's a business.
nilisema kwamba nipo kwenye kuna watu, kuna rika fulani la watu wanatamani kusikia muziki fulani hivi ambapo kwa sasa hivi umepotea, na bahati nzuri ama mbaya kwa wengine kwamba katika hii album hautopata mapiano. Yes. Yeah, hautopata mapiano. Lakini sina maana ya kwamba muziki wa mapiano sio mzuri, ila ule muziki ni wa rika fulani hivi. Na mimi target ya muziki wangu na rika lake sidhani kama sasa hivi Keisha afanya mapiano kama Zuchu ambaye ni mdogo wangu. Nadhani hata nyinyi wenyewe mngekuwa mna maswali mengi sana hapa eh? Yes. Kwa hiyo nimeona kwamba niweze kujitofautisha, waone kabisa kwamba dada yetu hajaja kwa ajili ya kutaka kutufunika, ila amekuja kwa sababu anahisi kwamba kuna gap somewhere ambapo anataka kuli fix.
Okay.
Yes.
Kibiashara haikupi wasiwasi kwa sababu tunaona sasa hivi kwenye biashara watu wengi sana wakiupenda mziki kama huu wa mapiano na muziki huo. Kwako wewe ambao umekaa kimya kwa miaka 10, in terms of biashara haikupi wasiwasi kwamba inaweza usiende na kasi ya muziki?
Kuna wimbo mmoja unaitwa Ninogeshe wa Nandy. Hivi kuna wimbo wa Nandy uliohit kama ule? Nawauliza.
Zika zimekuzoea, zimetrend.
Lakini ule umehit zaidi. Yaani mimi wakati ule wimbo umetoka nilikuwa Marekani. Ukikutana wa Tanzania wote wanapiga ule wimbo. Yaani wanapiga Ninogeshe. Kwa sababu una touch fulani hivi ambazo watu fulani wanapenda. Yaani kusema kweli. Kwa hiyo hata katika na kama tayari muziki umehamia kwenye platforms au kwenye digital, maana yake tayari ni kusikiliza. Watu wanaenjoy kudownload kwenye Boomplay ili wasikilize muziki. Na muziki wa kusikiliza tunaamini kabisa ni muziki wa aina gani. Ni muziki ambao unatuliza nafsi, muziki ambao unatengeneza hisia tofauti, muziki ambao unachechemua, muziki ambao unakufanya uone shida zako zote zile zitapita tu, maisha yataendelea na utapambana. Tunatamani pia muziki wa design hiyo. Haina maana kwamba huu muziki wa sasa hivi sio mzuri, ila ni kwa sababu muziki wa sasa hivi ni muziki wa rika la wadogo zetu, watoto wa chuo na vitu kama hivyo.
Lakini kwa kuongezea hapo hapo, si tumefanya kitu ambacho kinaweza kukaa miaka mingi. Muziki wa mapiano hatuna uhakika nao kama unaweza kukaa hiyo miaka mingi kama tunavyofikiria, kwa sababu ni muziki umekuja kwa ghafla. Kwa hiyo ni ngumu kutrust kama huo muziki unaweza kukaa miaka 20 ijayo. Isije ikafika miaka 20 ikawa ni kituko kwenye hiyo album kama imejaa mapiano 3 4 katika nyimbo 8. Kwa Kwa hiyo tulichuja pia hiyo, lakini pia tukachuja pia kwa nafasi aliyokuwa nayo na yeye mwenyewe, tukaona kwamba amapiano sio njia yake. Anaweza akafanya amapiano, lakini kwenye hii album tumeona kwamba sio njia ambayo tulikuwa tunaihitaji kama biashara hiyo. Lakini si kwamba lazima ufanye amapiano ndo uwe kwenye biashara ya mziki. Mziki siku zote hauna mipaka. Ndio maana kuna wasanii hawaimbi amapiano lakini wanafanya vizuri, wako Tanzania. Yeah.
Okay, labda kama hutojali Keisha kwenye Mwangaza, kama hutojali, kuna wadogo zako labda umewakumbuka humo ndani kwenye collab, watu kama wakina Nandy, wakina Maua Sama, vitu kama hivyo, kama hutojali, ingawa mzigo bado hujatoka, labda.
Okay.
Nafikiri ungetaja sasa walioshirikishwa.
Ehe, katika watu ambao niliwashirikisha na kila sababu ya kuwashirikisha, nimemshirikisha wa kwanza Kusa. Kusa ni msanii anayekuja kwa kasi sasa hivi na yeye. Japo amekuja kwa muda mfupi sana, lakini ameanza kufanya vizuri. Na nimetamani sana kupata flavor mpya ya msanii ambaye anafanya kazi ambayo kidogo inaendana na mimi, kwa sababu flavor yake na uimbaji wangu unarandana. Kwa hiyo nikaona kwamba Kusa is the best kwenye ule wimbo ambao nimeufanya. Lakini mwingine nimefanya na msanii wa kike ambaye anaitwa Frida Amani. Kwa sababu gani? Rap au hip hop kwa wanawake imekuwa watu hawachukulii kama serious, lakini ni mziki mzuri sana. Yaani ni flavor. Yaani ukisikia mwanamke ana rap ina flavor, yani ina ladha nzuri kiasi kwamba yani you feel the music yani kabisa. Kwa hiyo namuona kabisa Frida ni kati ya wasanii ambao nawakubali katika rappers, yeye, Rosalie na wengine, na nitafanya kazi na wengi tu. Umeona? Msanii mwingine ambaye nimefanya naye kazi, sijui ni waficha wengine wawili, mje kusikia sasa mtakuwa mna kitu gani cha kutaka kujua. Mwisho wa siku kesho kutwa sio mbali. Wasanii wawili naomba niwaweke kwenye brackets. It's surprise.
Je, kwa bungeni huko tunajua kuna wasanii pia. Hakuna msanii yote ambaye umeshirikiana naye mheshimiwa mwenzio?
Unajua sisi wabunge tuna majukumu mengi sana. Mwana FA mimi nishai kufanya naye kazi. Maana ndo msanii pekee alikuwepo bungeni ukizungumza. Nishai kufanya naye kazi kama mnakumbuka ile nyimbo ya Nilikupenda. Yes. Kwa hiyo nilitamani nifanye na mtu mwingine ambaye sijawahi kufanya naye kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo Mwana FA tutafanya kazi, lakini kwa sasa kwenye albamu hii nimetaka nije mwenyewe kwanza. Maana wasije wakaona ni ya kibunge sana.
Niongeze kwa hilo swali lako ulouliza la kina Maua Sama. Keisha alikuwa ana wataja wasanii wake anaowapenda wakiwemo hao kina Maua Sama nani nani, lakini in production wise uangalie msanii ambaye Keisha anampenda au anajua kuimba. Je, kwenye hii nyimbo ata relate na hii nyimbo?
Yes.
Kwa hiyo katika wasanii alikuwa anawataja taja, sisi tunajaribu kuangalia hii yes huyu, kwa sababu at the end of the day tunatengeneza kitu ambacho kinaishi, sio kitu ambacho ili mradi tu kiende kwa mwezi, miezi miwili alafu kinakuwa tena irrelevant sana.
Na tulibishana.
Ubishani ni mkubwa.
Okay, Keisha, labda Mwangaza ni project ambayo pia umekuja nao this time around, then uta break kwa muda ambao pia umekaa kama ulivyosema mara kwanza umekaa miaka 10, kwamba Mwangaza sasa Keisha anaenda kuanza upya sasa kwenye project zingine ambazo zitakuja.
Nimesema mwanzo Malkia is back. Malkia Keisha is back. Yaani I'm back into business. Kwa hiyo huu ni mwanzo. Ndio maana nimekuja na album na mtaendelea kupata ladha za Malkia Keisha.
Sawa, samahani, mimi nina mawili, nitakuwa nakurudisha nyuma kidogo.
Yes.
Tumesikia album ina ngoma 8. Tumezoea album nyingi zinakuwa na ngoma nyingi zaidi, mfano 10. Labda kwa nini haikuwa EP ikawa album? Yaani kwa nini usingeibakiza kwenye EP? Kwa sababu tumesikia mwanzoni hapa alisema kwamba mlibishana ile ianze EP ama nini. Kwa nini mkuona ingefaa tu kuwa EP ya ngoma 8 basi, kutokana na utofauti wa ngoma 4 collab, nyingine sio collab? Lakini pia ni album yako ya ngapi toka umeanza career yako ya muziki?
Okay. Nyimbo 8 ndio inaanzia album. Nyimbo 8 ndio mwanzo wa album. Na nina nyimbo zaidi ya hizo, lakini nimetaka tu niwape 8. Na vile vile Niulize swali la pili ulisema?
Album ya ngapi?
Albamu yako ya ngapi?
Ya tatu.
Okay, toka umeanza muziki.
Yes. Na albamu yangu ya kwanza nakumbuka nilipata tuzo ya albamu bora ya Zouk. Albamu yangu mwaka 2006. Albamu yangu ya pili nilipata tuzo ya mwanamuziki bora wa kike, mwimbaji bora wa kike. Mwaka 2008. Na natumai na albamu yangu ya tatu italeta matumaini.
Natumai we are sure. We are sure.
La mwisho, liko nje ya Mwangaza kidogo.
Yes.
Ulichukuliaje pale ambapo uliposikia Vanessa Mdee ameachana na muziki kutokana na ukiritimba ambao pia labda pengine ndio uliwahi kupitia? Labda unaweza ukatia neno kama mheshimiwa.
Oh my God. Nilisikitika, I swear. Hadi sasa hivi bado siamini kama VANESSA ameacha muziki kabisa. Naamini kabisa atarudi. Yaani for sure naamini atarudi kwa sababu ni kati ya wanamuziki na wakubali, napenda sauti yake. Oh my God, napenda sauti yake. Na though sasa hivi tunampata vidogo VANESSA kwa Sarafina. Ukimsikiliza Sarafina ana zile touch za VANESSA. Though na yeye sasa hivi ameanza kubadilika badilika kuja kwenye bongo flavor huku, lakini tuna miss VANESSA na naamini kabisa VANESSA anarudi, na niliumia sana kusema kweli. Sana.
Sawa, mimi namaliza na hili kuhusiana na show.
Eh?
Kuhusiana na show sasa. Tunajua ni mheshimiwa, umesema hapo waheshimiwa mna majukumu mengi sana.
Ehe.
Na mwanzoni ilikuwa changamoto hata kupata zilita simu chache.
Ehe, ehe.
Sasa hivi utatoa album, zitaenda zitafanya vizuri, simu zitakuwa nyingi. Uko tayari kwenda kwenye show ama ndo bado utaendelea kubanwa na majukumu ya kuwatumikia wananchi? Utawezaje kujigawa kwa vijana
Apigiwe nani simu za show?
Nitaenda kwenye show lakini nitaangalia aina ya show.
za klabu ufanye?
Za club sifanyi. Yani kabisa nazungumza honestly, sifanyi show za club. Kwa hiyo kuna aina ya show inafanyika Mlimani City. Pale nitafanya. Show zinafanyika sehemu ambayo uwanjani nitafanya, kwa sababu naamini pia pale kuna rika lingine la watu ambalo lipo.
Uwanjani.
Kwa hiyo nitafanya show, sio kama sifanyi show. Maana juzi bungeni nimefanya show kwenye kufunga.
Okay, na kwenye tour vipi? Unajua kuna tour zinakaa wiki, fiesta hizi.
Hata Masengelema huko nini?
Tour inaenda inatembea wiki nzima, mwezi.
Niwaambie kitu kimoja. Uzuri wa serikali yetu au bunge, ubunge sio kazi. Naomba mtambue hilo. Ubunge ni uwakilishi na wawakilisha wananchi. Mbunge sio kazi, yani sio kazi ya kudumu kusema labda ubunge ni kazi ya miaka 5, afu baada ya hapo umekosa ubunge unafanyaje?
Ndio sababu ya kurudi kwenye muziki pia.
Yaani sio tu sababu ya kurudi kwenye muziki. Muziki ndio kazi ambayo imenitambulisha mimi kama Keisha. Na nafahamu kabisa kupitia muziki hata kura nyingine nilizopata ni za wapenzi wangu wa muziki wangu. Kwa hiyo naamini kabisa Mheshimiwa Dr. Tulia atakuwa ananipa ruhusa ya kwenda kufanya show.
Simu za show sasa nani apigiwe? Labda Msafiri au Ray Jones labda.
Simu za show. Yote utakayempata hapo atanifikia tu.
Ray Jones.
Ray Jones.
Ray Jones atapokea simu za show.
Ray Jones atapokea, Msafiri atapokea, Babu Tale pia atapokea.
Naomba mnipe nafasi niulize swali.
Endelea. Yes.
Nikitazama Mwangaza wa Keisha sioni tu kuwa album. Tena uona jamii inahitaji kupata mwangaza, inahitaji support, inahitaji na nini. Na ulivyosema project, sikuiona tu kuishia kwenye album kwa sababu album inaweza kuwa imetoka na mambo mengine yakaendelea. Hebu tupate picha ya utakachokifanya chini ya Mwangaza wa Keisha nje ya muziki, kwa maana kwamba pia wewe jamii inakuhitaji.
Naomba nijibu hiyo. Sema naomba nijibu hiyo.
Anataka kujibu.
Kama tulivyosema ni project Mwangaza wa Keisha. Uzuri hii hatujaizindua. Hapa tunatoa taarifa kwamba tunazindua tarehe 13. Kwa hiyo tarehe 13 tutaielezea project itakwenda mileage ipi. Kwa hiyo ina maana utafahamu tarehe 13 umbali tutakaoufikia. Na uzuri ni haiishi kwenye album kama walivyosema, ni kweli haiishi kwenye album. Ni project kubwa na ni pia ni endelevu. Nagusia tu hapo hili neno Mwangaza, ukisikia wimbo wake ndio utatambua kwamba ni project ambayo ni endelevu, kwa sababu kuna wimbo unaitwa Mwangaza hivyo hivyo na sio wa mapenzi.
Yaani ukisikia wimbo ndo utafahamu kwamba hii ni project kubwa. Lakini pia tarehe 13 ndo siku ambayo tunazindua, na tukizindua tutaeleza hadi matarajio yetu, tutaeleza tunataka tuende hadi wapi. Kwa vitu vyote tutavifahamu siku ya tarehe 13.
Producer ulisema unataja au ushataja?
Yes, producers ambao wameshiriki kwenye hii project, wa kwanza ni bwana mkubwa hapo Bob Manecky na kaka yake Manek, lakini kuna Cookie Daddy, alafu kuna producer mwingine anaitwa Lonem na producer mwingine anaitwa pia Kimambo. Kwa hiyo tuna producers ambao ni watano wameshiriki kwenye hizi project, nyimbo 8. Lakini ni vichwa. So mixing na mastering wamefanya Manecky na Manecky mkubwa, Bob Manecky na Manecky.
Baadhi ya nyimbo ya mixing, baadhi ya nyimbo, ila mastering wamefanya wote hao.
Baadhi ya nyimbo, yes. Mastering amefanya Manecky na Bob Manecky.
Yes.
Kwa hiyo ina maana ni kitu kikubwa ambacho kina flavor tofauti, aina ya mziki tofauti, hata featuring. Hapa tujataja featuring mbili kubwa, tutazitaja siku ya nani. Lakini pia mnaweza pia mkabahatika mkaja mkashangaa kabla ya event mkaona tracklist. Yes.
Sawa, la mwisho eh?
Ni mradi mkubwa sana.
La mwisho kwa huyu
Kwangu mimi. Sawa. Moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa ni ngoma nzuri sana ni ambayo uliimba na Diamond, Nimechoka, na nilikuwa napitia hapa YouTube, watu wengi sana hii ngoma waliipenda, na kuna wengine pengine wanatamani kama itawezekana, kwa sababu usharudi kwenye muziki, tutegemee kuona collab yako tena, ile combo yako na Mondi labda kwenye ngoma ya pamoja.
Yeah, mimi niko tayari. Na kama biashara yake itamruhusu yeye kufanya hivyo, atafanya kazi vizuri.
Tayari yupo
Utajuaje labda ipo kwenye album? Ndio maana umeambiwa kuna featuring mbili bado hazijatajwa.
Ah, tulieni eh.
Kwa hiyo inawezekana Mondi akawemo, eh?
Ni A-list, ngoja nisaidie, ni A-list artist.
Hao wawili walio
Hao wawili.
Yes.
ambao wako connected na Tale.
Sasa hayo utaunganisha dots unganisha wewe.
Ah.
Dots unganisha wewe. Lakini nikaeni karibu,
Subiri tarehe 13 au subiri tracklist kama itatoka kabla ya tarehe 13.
weka karibu na Keisha tu kwenye peji zake, wanawake hawawezagi kukaga na kitu kwa muda mrefu siri. Hata kama ni mheshimiwa hawawezagi.
Traveler, umetupigia video ngapi hapo?
Eh?
So far tuna video tatu ambazo zimekamilika, nyingi moja tutaizindua siku ya tarehe 13.
Okay.
Yes.